National security.
And finally, the nexus between biotechnology and food security amidst a critical planting season threatened by devastating drought, a powerful coalition of farmers, scientists, and industry leaders convened in Kitale to hold discussions on how to navigate challenges faced by the Kenyan farmer. A landmark forum hosted by the Kenya Agriculture and Livestock Research Organization, Cereal Growers Association, and its partners brought policymakers face-to-face with farmers from the nation's grain basket. Critical assessments was made as to how biotechnology is a viable pathway to food security in a time of adverse climate change effects.
Chanjo tunaweka kwa mahindi, ule mdudu akikuja yeye anakula anakufa, lakini haina madhara yoyote, kwa sababu kumbuka nimesema mwenye ametumia mchanga, mwenye ametumia ile dawa ambaye ametoa kwa ile chembe chembe, ndio tu ile kinga nimeweka kwa mahindi.
Kuja na hii sayansi hii utaalamu, hatuna wataalamu ambao wameelewa, lakini sasa tunasema ni watoto wetu. La pili, tuko na uwezo wa kufafanua, wa kuweza kufungua zile kama ni genes, tunaweza kuisolate na tunaweza kujua ni gani inaweza combine na ingine, ni vipi pia unaweza kufanya sequencing, unatoa kitu tofauti kabisa kulingana na ile ilikuwa hapo zamani.
Siku hii ya leo nimekuja kwa mafunzo ambaye imekuwa mbele yetu wakulima, na nimefurahia kwa sababu ya msemo ya mbegu ambaye inaitwa Chemo. Chemo ni mbegu ambaye tumefunzwa kwamba haihitaji mambo mengi. Sisi tukiwa wakulima kule mashinani tunahitaji ile mbegu ambaye itafaidi mkulima.
Here today to discuss very pertinent issue about the food security in the country, and this is to address the farmer challenges that we are currently facing in the country, like pests and diseases for the crops and the changing climatic conditions. So indeed, Kenya is edging towards moving forward towards biotechnology.